Hivi sasa stori ambayo mwanamichezo yoyote anaweza akalifuatilia kwa uharaka zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kufanyika katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Tanzania, kwa Simba lakini pia kwa Yanga. Ndio kila mtu anatamani kujua. Leo hii Simba ameweza kumtambulisha mchezaji kutoka kule Ghana, anaitwa Augustine Okrah, mmoja ya wachezaji ambao wanatazamwa kuja kufanya makubwa sana. Nikasema hapana, lazima nitafute na watu niweze kupiga nao story. Niko na Baraka Addison Mpenja aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na Augustine Okrah. Naitwa Latifa mwana wanafi, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nikukumbusha napewa nguvu kubwa na K4S, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, wanapatikana pia pale Instagram kama K4S. Niko pia na Mapembe Lukago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa na mzigo wako huelewi utafika vipi Tanzania, wasiliana na Mapembe Lukago. Niko pia na Josen Trader, wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile nondo, bati pamoja na mbao. Wanapatikana Buguruni Chama mkabala na kituo kile cha Buguruni Chama. Niko pia na Robi Soswea, wanauza viatu vikali kama hivyo ambavyo wamevaa mlingo hapa, atakuonyesha baadaye. Wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheria ya Big Bone. Ukifika pale utakutana na duka kubwa limeandika Robi Sportswear. Niko na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison, bila kuwasahau GF Trucks, wauzaji wa marola aina ya 4 pamoja na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hao ndio ambao wanafanya mimi natamba hapa mbele ya kamera hii ya Mpenja TV. Niko na Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Anakuaga na vitu vingi sana. Baraka, unafuatilia usajili hapo bila shaka?
Hebu tulia kwanza, nafuatilia usajili.
Yaani hapo ndo unamwangalia Okrah hapo kwa namna ambavyo
Ngoja kwanza, peji ya Mwananchi kwanza, Mwananchi.
Mwananchi kuna nini?
Aziz Ki bado? Hebu.
Aziz Ki bado sasa
Ule wakati wa kutangaza usajili kwa mchezaji mkubwa anayekuja klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati unakaribia.
Hapo ni nani?
Tunaomba kama wewe sio mwananchi, basi ni vyema ukatafuta mchezo mwingine wa kushabikia kabla ya msimu kuanza.
Hiyo ina masaa mangapi?
Hii saa ngapi? Muda saa 3 zilizopita. Mwananchi.
Hapo nahisi hapo
Vipi Mwananchi? Aziz Ki yuko wapi bwana? Mnyama vipi? Hebu tuangalie Simba Sports. Simba bwana wameshusha Okrah Magic eh?
chuma.
Naona. Rabi leo kajikunja katoa graphics au wamemshtua wananchi. Mpaka sasa hivi kuna kelele mpaka za graphics bora.
Kelele kelele zile.
Kweli bwana. Okrah. Sasa hapa ninachotoka kuona, nataka nione maoni watu wanasema nini. Kudadeki weka moto hapo, huyu anaitwa shabiki wa Diamond. Mwingine welcome Simba baba. Okrah. Hapa kweli mmesajili kifaa. Fire, asante Okrah Magic, mpaka maneno yameniisha, kwani ligi inaanza lini jamani? Nguvu moja. Hatumuhitaji tena Miquissone, Okrah anatosha. Karibu.
Yaani naona vimotomoto vingi hapo.
Dunia imetingishika vibaya sana. Oh. I say bana, wanalunya si hapa naona wanakubali usajili wa Okrah.
Comments hizo za wanarusi. Okay.
Wamekubali.
Baraka, ukijaribu kutazama hizi comments hapa Instagram, ni kwamba mashabiki wamemwagilia moyo kwa namna yake, kwa namna ambavyo wamecomment. Zile sajili za nyuma mambo yalikuwa ni tofauti na hivi. Pengine unahisi ni kitu gani kinachofanya hawa mashabiki huku comment ziwe za namna hii?
Fire fire ujue. Simba imesajili wachezaji kadhaa na amewatambulisha. Walianza na Habibu Haji Kiombo. Sasa pale unajua kulikuwa kuna maoni ya pande mbili. Kuna wa Simba, kuna watani wao wa jadi Yanga. Sasa Yanga wao walikuwa wameshashusha akina Kambole Lazarus, ameshashusha Bernard Morrison, ambao kidogo ni kama majina yao ni makubwa pengine kulinganisha na Habibu Haji Kiombo ambaye ni mchezaji mzawa. Kwa hiyo watu wa Yanga kama wakawataki sana Simba kwamba Kiombo bwana, usajili gani huu? Ingawa Kiombo ni mchezaji mzuri na amesha prove mara nyingi na amefanya vizuri ikiwemo kuwafunga Yanga wenyewe. Ashawahi kuwafunga magoli mawili mazuri sana. Na ameshaenda paka Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini, ingawa hakupata game time na mambo yake hayakuwa mazuri, but kwa maana ya talent Kiombo ni mshambuliaji mzuri, ana jicho la goli na ni miongoni mwa wachezaji wazao wenye quality kubwa.
Sasa kulinganisha na wengine ndio inapokuja mgogoro, Kiombo against whom? Maana mtu anaangalia sisi tumeshusha Kambole, wao Kiombo, tumeshusha Morrison, wao Kiombo. Watani wana maneno na wanakarahishana wenyewe, na ndio utani wa jadi. Na walivyomtambulisha pia Nasoro Kapama the same, ni kama watu wa Simba wanakubali karibu sana Kapama, lakini yani karibu sana Kapama. Sasa kuna wale wafia timu chao ni chao, wakaendelea kupambana kwamba ana kipaji, wakatafuta clip zake udambu udambu nini, lakini comments nyingi ni kama watu wa Simba walikuwa kidogo wameshuka down. Hata mashabiki wale ambao ni wakubwa wakubwa ni kama akawa hawaelewi vile. Wakamtambulisha Victor Patrick Apan, watu wakanyanyuka kidogo. Unajua ili useme Apan labda ana uwezo mdogo, labda sio mtu wa mpira, lakini kwa watu wa football they understand kwamba miongoni mwa viungo wa kabaji bora kabisa wa NBC Premier League 2021-22 Victor Patrick Apan ni mojawapo. Afanya kazi kubwa sana akicheza Coastal Union, ana nguvu, ana maarifa makubwa, yani sio kiungo mkatakuni. Yani ni mchezaji ambaye amekamilika. Ana uwezo mzuri wa kupasi mipira yake, yani accurate passes anazo, lakini pia ana uwezo mzuri wa kuficha mali. Watu wa mpira wanasema kuficha mali, kuhold mali au viwana. Ana uwezo mzuri pia wa kupiga shooting kutoka long range, yani mashuti ya kutoka mbali. Na hata Simba aliwafunga Mkwakwani, one of the beautiful goal. Alichezewa kona fupi akawekewa pembeni, aliachia mchi mmoja hivi, Manula akaambulia vumbi. It was one of the fantastic goal alifunga Victor Patrick Apan. Kwa alivyosajiliwa hakuna mtu ambaye alikuwa ana mashaka kwamba labda bwana da amecheza Coastal, lakini moto wake wanaujua. Sasa leo sasa baada ya watu kushusha Okrah Magic, Augustine Okrah kutoka Ghana, unaona wana Simba wamenyanyuka. Nilikuwa napitia comments kwenye page ya Simba, unaona fire fire fire, sasa huu ndo usajili, huu ndo usajili. Kwa hiyo of course, no doubt Simba ameshusha mchezaji mzuri sana. Wale wanaofuatilia ligi ya Ghana na ambao wamepata pia bahati ya kumtazama Okrah akicheza, na unaweza kaenda kuangalia hata kwenye YouTube. Ni mtu hatari sana. Yani unajua umbo lake ni kama akina Sako, akina Banda, akina Israel Patrick Mwenda. Si mrefu but ni kijeba fulani hivi, ana spidi kubwa kwelikweli na anaweza kufunga, anaweza kupiga pasi, anaweza kucheza mpira ball dancer. Ni mchezaji mzuri ambaye ni quality ambayo Simba wanahitaji au ligi ya Tanzania inahitaji. Augustine Okrah nafikiri ni perfect signing kwa Simba, na to me nawapongeza kwa sababu alikuwa na magoli 10 plus, yani zaidi ya 10 katika msimu uliopita wa ligi ya Ghana. So anapokuja unaona kabisa hata wachambuzi wale ambao wanafuatilia soka la Afrika wana thumb up kwamba yes, huu ni usajili mzuri ambao umefaa kuja katika ligi ya Tanzania.
Sawa, Augustine Okrah, watu wengi nimejaribu kuzungumza nao wanasema kwamba ni zaidi ya chama, lakini pia nimepita katika moja ya maneno ambayo umeandika wewe kwenye ukurasa wako wa Instagram, umeandika kwamba mfalme wa Simba ameingia, lakini Luis Jose Miquissone hana nafasi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nagonganisha nyaya tu. Ni sanaa ya kuandika, but kwa anavyocheza Augustine Okrah, spidi yake, uwezo wa kutafuta box, uwezo wa kupiga pass, uwezo wa kupiga mashuti, ni kama kuna umixon ndani yake mkubwa tu. Yani ni watu wanaofanana aina ya kucheza, ni watu ambao wanaelekeana aina ya kucheza kwao. Ukiwa na Okrah huhitaji Miquissone, though ukiwa naye Miquissone utakuwa na quality nyingine mbili kubwa katika kikosi chako. Sasa kama labda deal ya Miquissone ni ngumu, kwa nini uhangaike wakati una Augustine Okrah? Ana kiwango bora sana na Ana aina ya uchezaji unaoelekeana kwa asilimia kubwa sana na Luis Jose Miquissone. Sasa kuwa na wachezaji wanaocheza aina moja ya mpira wakati mwingine inakuwa ni shida, kwa sababu wanaweza wakajikuta wanacheza kwenye position inayofanana. So long as wote ni wachezaji wa kigeni, unaweza ukawa unataka wape game time. Sasa muda ambao unataka kumtumia sana Okrah, utataka kumtumia na Miquissone asipotee katika kiwango chake, utajikuta unagawa sana muda wa kucheza. Why? Unaye Okrah, weka pembeni Miquissone, kuwa na Okrah afanye vitu watu enjoy football.
Sawa, tutegemee jina gani? Tunafahamu wewe ni mmoja ya watu ambao unawapa majina wachezaji. Jina gani unaliandaa kwa ajili ya Okrah?
Msimu uliopita sikutoa majina ya utani kwa wachezaji wengi wa NBC Premier League, na nilifanya kusudi kwa sababu msimu wa nyuma yake nilifanya hivyo sana, nikasema acha nipumzike kidogo, niache na wengine watumie sanaa ya kutoa majina. Ndo wakaja kutoa majina kina Alwatan, Ngoda, Predator, Screen Protector kwa maana ya Shigi Diarra, Predator ni Fiston Kalala Mayele na wengine. Nikasema vizuri, lazima tugawane majukumu. Unajua kumpa mtu AKA ni unaumiza kichwa mno, unahitaji kufikiria kwanza staili yake ya kucheza, uangalie accuracy yake, angalia anavyokimbia, lakini pia utafute jina ambalo lita sound kwenye masikio ya watu, lakini pia litatamkika kwenye midomo ya watu. Ukilitamka linanoga, ukilitamka linafurahisha, ukilitamka linaburudisha, ukilitamka linamsisimua mtu. Kwa hiyo ukimuita pale jina lake halisi ukaongezea na AKA, inaufanya mpira unakuwa mzuri zaidi, unakuwa ni mpira ambao unakuwa brand kubwa. Kwa hiyo kuwapa majina lazima ufikirie sana, na kibarua
Cha kufikiria.
kizito sana, kwa sababu watu wameshusha mashine, wameshusha sana. Kwa hiyo Okrah mpaka Agosti 13 Ngao ya Jamii, nikiwepo mimi kutangaza au akiwepo mtangazaji mwingine, nitawasiliana naye kwamba bwana, umetafuta AKA, kama huna hii hapa ka introduce.
Sawa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nasubiri kusikia hiyo AKA, lakini pia kumekuwa kuna mtifuano wa namna ya utamkwaji wa majina ya hawa wachezaji wa kigeni ambao wameingia. Mfano mzuri ni kwa Lomalisa Mutambala. Jina lake la kwanza linaandikwa Joyce, lakini wengine wapo ambao wanasema kwamba halitamkwi Joyce, kila mtu akiwa anazungumza vya kwake. Si yeye tu, wapo akina Gael Bigirimana. Kwa mimi pia nasema Gael Bigirimana, lakini wapo mtu kama Razali Uskambole. Hebu tupe darasa kidogo hapa kwa namna ya kutamkwa haya majina kwa mchezaji mmoja mmoja.
Mtangazaji mzuri ambaye amekamilika ni lazima atamke majina ya wachezaji kwa usahihi. Usahihi unatoka wapi? Sawa? Kuna namna nyingi ya kujua jina la mchezaji linatamkwaje. Kwanza kabisa, kigezo namba 1 ni asili ya taifa analotokea. Kuna asili mbili kubwa. Anglophone. Anglophone ni yale mataifa ambayo kiasili yanazungumza Kiingereza na yaliyokuwa mengi yalitawaliwa na Great Britain kwa maana ya Uingereza. Mfano Ghana mathalan, mataifa kama Kenya, mataifa kama Tanzania ambayo tulitawaliwa na Mjerumani lakini pia tukatawaliwa na Mwingereza. Yale mataifa namna hiyo. Lakini pia kuna ile Francophone, mataifa mengi ambayo yanazungumza Kifaransa na yaliyokuwa mengi yalitawaliwa aidha na French, Ufaransa au Belgiji pia. Kwa hiyo sio lazima liwe limetawaliwa na Ufaransa, pia anaweza kawa ni Belgium. Kwa mfano Congo walitawaliwa zaidi na Mbelgiji, sawa, lakini Anglophone, I mean Francophone wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo asili ya Anglophone na Francophone ndo kigezo kikubwa zaidi cha kujua huyu mchezaji anatamkwaje. Sawa bwana, eh?
Kwa hiyo kwa mfano labda Wafaransa, labda Peter wenyewe wanasema Pierre, yani ile Pierre, Pierre. Kwa hiyo labda mtu kama Pavard, Wafaransa wenyewe wanasema Pavard, sawa eh? Labda mtu kama Dimitri Payet imeandikwa Payet, lakini ile T mwishoni na inakufa Dimitri Payet, Didier Deschamps. Yani wana namna yao wanavyotamka majina yako. Inosa maana yake ni innocent, Keve maana yake Kevin kwa Uingereza. Umeshanielewa? Labda Jean Claude, huyo ni Mfaransa, Jean Claude huyo kwa Uingereza ni Jean Claude. Sawa bwana eh? Jean Claude, Jean Claude Bemba. Kwa hiyo Jean, yani ile kwa mfano Jean ule Mugiraneza, Jean Baptiste Mugiraneza, sio Jean, kwa sababu yule anatokea Burundi ambako ni francophone, wanaongea Kifaransa. Kwa hiyo hizo anglophone na francophone ndo inayo determine huyu mchezaji aitwaje. Kwa mfano Bernard Morrison kwa mfano. Sasa Morrison, sisi Waswahili tunasema Morrison kwa sababu tumezoea. Kwa mfano mtu anasema Addison, Anderson, lakini ile son ni son. Morrison. Morrison. Bernard Morrison, sio Morrison. Eh? Sasa Bernard anatoka Ghana, lakini huyo Bernard wa Faransa atakuwa Bernard. Umeona? Eve, labda Herve Renard, labda Herve Renard. Yule nakumbuka kocha wa Zambia Renard, anaitwa Herve Renard, wanasema Herve Renard. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni mtu anatoka wapi? Do you understand? Fiston kwa mfano, Fiston ni Fisto. Fisto kwa sababu ni francophone, Fiston Mayele, sio Fiston Mayele, Fisto. Kwa usema nielewa eh? Kwa hiyo ni namba moja, anglophone na francophone. Lakini pia asili ya huyo mtu na lugha yao ya asili. Kwa mfano Wanyakyusa, palipo na B inakuwa ni wa. Kwa mfano ba ni wa, Wanyambala, sio Banyambala, Wanyambala. Umeona? Kwa hiyo ukija Wanyakyusa, ukija Warundi na Wanyarwanda na kwa kiasi watu wa Uganda, palipo na B inakuwa ni V. Ndio maana unakuta kocha kwa mfano Mike Mtebi, jina limeandikwa Mike Mtebi lakini ni Mike Mtebi. Mike Mtebi. Kwa mfano mchezaji wa Yanga Gael imeandikwa Bigirimana, lakini ile B sio B, V ni Gael Bigirimana. V, V, V. Sasa umeona kwa mfano wewe nikisema V, watu wengi wa pwani hawawezi kutamka V. Ndio sasa Banyambala, Wanyambala, Bigirimana, Vizimana. Sawa eh? Vizimana, Bigirimana, Gael Bigirimana. Hawa watu kama kina Kambole ni jina la kawaida. Sasa mtu kama kwa mfano Moloko, kwa nini jina limeandikwa Jesus? Kwa maana ya Yesu, Jesus Moloko, lakini linatamkwa Jezi. Ni kwa sababu tu ya asili ya kutoka Francophone. Kwa hiyo hata Joyce lazima ifanyike research. Unaweza ukasema Joyce, kumbe wenyewe wanatamka Johi. Johi Lomalisa Mutambala. Joyce, Johi Lomalisa Mutambara. Nikupe mfano mmoja. Kuna timu moja ilikuja kucheza, ilitoka kama na kumbukumbu vizuri, ilikuwa imetoka Sheli nafikiri, si Sheli, kama nakumbuka vizuri. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Maria. Mari, yani Maria ya Kiswahili, ni kina Maria, Maria, Maria. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Esther. Hii Esther unayojua wewe, Esther hii ya mtoto wa Kiswahili, Esther Maria. Baada ya kupewa lineup mchezaji wa Maria, nikasema Maria sio wa kiume, inakuwaje Maria? Nikamfuata manager wa ile timu nikamuuliza, sisi kwetu hapa Maria ni mwanamke, hii pronunciation yake inakuwaje? Akaambia huu ni Maya.
Maya.
Maya, not Maria, Maya.
Este. Yani Este, sio Esther, Este. Maya, Maria inatamkwa Maya. Sio, umeelewa? Esther inatamkwa Este. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu imeandikwa jina la kike linatamkwa tofauti. Kwa mfano Joyce unaweza kutangaza linatamkwa Johi, Johi Lomalisa Mutambara. Jezi Moloko sio Jesus Moloko. Ndio maana unaweza kusikia mtu akasema Jesus Moloko. Sio, umeelewa bwana? Kwa hiyo utakuta kuna lugha nyingine, kwa mfano Waingereza wanasema Joseph. Ukienda labda kwa mfano sema Joseph. Ile baadaye ya Sef inakuwa ni Joseph. Ni yani ni zile tamaduni, ni kama labda Wareno, labda Jose Mreno, Jose Mourinho. Ukienda kwa Wahispania wenyewe wanasema Jose. Wenyewe hawajui na kwa H, Jose Mourinho. But yule huwezi ukasema Jose Mourinho. You know why? Yule anatakiwa atamkwe Jose Mourinho kwa sababu yule ni Mreno. Kwa asili anakotoka ndipo jina linavyotamkwa. Kwa hiyo haiwezekani mtu akatoka Ureno ukawa unamuita Jose. Unatakiwa umuite Jose Mourinho. Kwa hiyo unavyohangaika na jina lazima ufanye research. Sasa angalia asili yake, alitawaliwa na nani, Anglophone au ni Francophone au anaongea lugha gani, sio lazima ametawaliwa na nani, lakini pia lugha yao ya kiasili wanazungumzaje. Sio, umenielewa bwana eh? Wanasemaje? Wanawahitaji watu? Hii herufi inakuwaje? Ukishindwa hapo, tafuta mtu anayejua watu wa majina. Kuna watu wanajua sana majina ya Kifaransa, kuna watu wanajua sana majina ya Kiingereza kwa mfano. Na majina rahisi kuliko yote duniani ni majina ambayo ni Anglophone. Ndio maana Augustine Okrah, Bernard Morrison, si James Cote, yani very simple. Lakini ukienda Colombia huko si wapi, James huyo anakuwa ni James Rodriguez. Ukienda huko si huko kusini huko mwa dunia huko Amerika palipo na double L inakuwa ni Y. Ndio maana kuna mtu anaitwa Iarament, sio Ilarament. Sio, umenielewa sijui. Kwa hiyo lazima mtangazaji ufanye research vizuri kujua hili jina linatamkwaje. Lazima ufanye tafiti kujua na kuuliza watu wanasemaje. Au vipi bwana? Umeelewa lakini?
Na hii ndo faida ya kuangalia Mpenja TV. Sio tu kuburudika, lakini pia unapata elimu fulani. Umejifunza hapo namna ya kutamka majina. Sio Joyce, ni Joy.
Mimi amewezekana kama naitwa Joyce, mimi nilikuwa nakutolea mfano.
Lakini si ndo somo tumelipata?
Mimi nitafanya research, si ligi ipo. Nitamuuliza mwenyewe, bwana wewe unaitwa Joyce? Lakini kwa ninavyojua mimi kwa asili yao wa Francophone, naamini kuna matamshi tofauti. Ni kama ndo kama hivyo akina Inosa. Mimi kuna rafiki yangu moja anaitwa, yuko Rwanda, moja kati ya watangazaji wakubwa sana, anaitwa Gakuba Abdul Jabari. Huyu bwana anazungumza, anatangaza mpira vizuri katika lugha tatu. No, lugha nne. Ana uwezo wa kutangaza mpira vizuri kwa Kifaransa kabisa, yani French commentary. Anaweza kutangaza Kiingereza, English commentary. Anaweza kutangaza Kiswahili vizuri na anaweza kutangaza Kinyarwanda. Kwa hiyo wakati yuko Azam TV tulikuwa tunaangalia hii timu inacheza ya wapi, ya Uganda, bwana tangaza Kiingereza. Hii ya Rwanda tangaza Kinyarwanda, Wanyarwanda wapate burudani. Hii inatoka sio watu wa Faransa wanazungumza kitu, wewe tangaza Kifaransa. Mnamtwist mnavyotaka na anafanya perfect. Perfect yani. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisaidia sana majina ya ukanda huu wa Afrika Mashariki ya Wanyarwanda na Warundi, na ndio maana mimi huwa sipati shida majina yanapokuja majina haya ya watu waliotuzunguka. Lakini majina magumu ni kama ya Ethiopia, ni majina magumu sana. Majina ya Waswana, Botswana ni marefu afu ninatamka kifupi tu, na hata majina ya Afrika Kusini Kusini huku palipo na TH na kwa nta ni kama ile ya kina Senzo Mbata, ukaza mwingi anasema Senzo Mbatha, usimeelewa, lakini inakuwa ni ta, akina Thabo Mbeki, yani kuna namna yao, yani kila sehemu kuna namna majina yanavyotamkwa, na ndio maana ikija timu lazima ufanye research kujua haya majina ametamka. Ndio yatakuja majina akina Maria, akina Esther. Anakwenda Esther, Esther na watu wanasikia hii Serengeti Girls hii nini? Mbona Esther tena? Kwa lazima ufuatie kwamba huyu mtu anatamkwaje. Yeah.
Sawa, tumeona sajili nyingi sana zikifanywa. Upande wa Simba wamemtambulisha Kiombo, wamemtambulisha Nasoro Kapama, wamemtambulisha Victor Akpan, wameweza kumtambulisha pia leo na Augustine Okrah. Kwa upande wa Yanga wamemtambulisha, walianza na Kambole, wakafata na Morrison, wamemtambulisha Gaeli Bigirimana
Bigirimana.
pamoja na Joy Lomalisa Mutambara.
Joyce Lomalisa Mutambara.
Ukiangalia kwa namna ambavyo watu wanazungumza ni kwamba hawa wa kigeni wanapewa promo kubwa sana tofauti na hawa wenyeji ambao wametambulishwa, lakini pia wanaenda hata kwa upande wa media kwamba media zinawapendelea sana hawa ambao wametoka kutoka nje, kwa maana wachezaji wa kigeni tofauti na hawa wa wazao ambao wametambulishwa ndani ya hivi vilabu. Unazungumziaje?
Kwangu mimi ni big no. Big no. Media hazipendelei wachezaji wa kigeni na hata mijadala haipendelei wachezaji wa kigeni. Nowadays media zinafanya biashara. Au vipi bwana eh? Ukija katika ulimwengu wa kisasa wa digital platforms kwa maana ya hizi YouTube, ma Instagram, ma Twitter na kila kitu, watu wanasema Twitter. Umeona? Kila mtu anataka kuuza story eh? Ukija katika mainstream media kwa maana ya hizi radio, televisions, wanataka kuuza story. Au vipi bwana eh? Na unapouza story manake unataka watazamaji wako waenjoy kukusikiliza, kukutazama. Ili watu wakutazame, ili watu wakusikilize, lazima uwe na vitu vinavyosikilizika, vitu vizuri na vikubwa. Sasa kuna ulimwengu wa media na biashara yake, kuna ulimwengu wa mpira na maendeleo yake, kuna ulimwengu wa mashabiki. Umenielewa? Hao ni makundi tofauti. Ili gazeti liuze, lazima liwe na story nzuri na kubwa zinazohusu watu wakubwa wanaouza, timu kubwa zinazouza, si sawa eh? Na ili iwe habari ina criteria za kudecide ipi ni habari. Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, lakini mojawapo ya criteria kubwa zaidi wanasema big name makes big news. Yaani jina kubwa, jina maarufu linatengeneza habari kubwa na maarufu zaidi. Simba ni big club, ni giant club. Yanga ni big club, ni giant club. Habari inayohusu Simba inakuwa ni kubwa automatically kwa sababu ni klabu kubwa. Habari inayohusu Yanga the same inakuwa ni kubwa kwa sababu inahusu Yanga. Kwa hiyo mchezaji anaposajiliwa na Yanga, ambao mara nyingi wanatafuta wachezaji ambao wana majina makubwa, automatically wanaweka habari kubwa zaidi ambazo magazeti yataandika ili kesho wauze kopi. Magazeti yanapata fedha au revenue, mapato kutokana na sababu tofauti tofauti. Source of revenues katika vyombo vya habari, mojawapo ni endorsement, matangazo kutoka katika makampuni, mashirika na taasisi binafsi za serikali au viwana eh? Lakini vile vile kuiuza ile kama kwa magazeti wanasema circulation of copies, mzunguko wa uuzwaji wa kopi za magazeti. Sisi Mwananchi, sisi Mwanaspoti tunauza kopi 33,000 kwa siku, 33,000 kwa siku times labda 500, 800, utapata kwa siku wakiuza hizo kopi wanapata kiasi gani? Kwa hiyo ni chanzo cha mapato. Wakikusana kwingine wanalipa watu mishahara, wanaendesha shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kuuza kopi za magazeti ni chanzo cha kupata mapato katika biashara ya magazeti. Ili uuze kopi nyingi kwa siku, ni lazima uwe na stori kubwa, na stori kubwa zinahusu watu wakubwa na timu kubwa, ambao ndo hawa wachezaji wanaosajiliwa. Akina Kambole amecheza Kaizer Chiefs. Ukizungumzia watu kama akina Stephane Aziz Ki kwa mfano, anatoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ni mchezaji mkubwa, ameshaonesha vitu vikubwa katika CAF Champions League au vipi, na kombe la shirikisho barani Afrika. Unapokuja kutaja wachezaji kama akina Augustine Okrah, mchezaji mkubwa ametoka ligi kubwa, taifa kubwa la Ghana ambalo limeendelea kisoka, kwa habari yake itakuwa ni kubwa, sawa eh? Lakini watu wakiandika pia kwenye magazeti, magazeti yatauza kopi nyingi na watapata Pesa. Ndivyo biashara inapokuja kwamba big name makes big news. Redio ikiwa inachambua usajili wa Yanga walivyoshusha vifaa vitakavyowasaidia katika CAF Champions League, na redio Sugar Au Ruvu Shooting imesajili wachezaji, wewe utasikiliza redio gani ukiwa msikilizaji wa kawaida? Wengi wataenda kwenye redio inayosikiliza Yanga, na ndio maana hata kipindi cha michezo kikiwa hakina habari ya Simba na Yanga, watu kipindi kilikuwa kibovu leo, da hawa nao wameishiwa kweli. Unaweza kuwa na story kubwa imetoka Geita Gold, story kubwa ya usajili imetoka Ruvu Shooting, lakini huna story ya Simba, kwamba hawa nao kipindi cha michezo hamna kitu kabisa. Wewe uliyeandaa unaona leo nina mawe, leo nina mawe, ushanielewa eh? Kwa hiyo big names make big news eh? Kwa hiyo wachezaji hawa wanaosajiliwa wa kigeni waliokuwa wengi wana majina makubwa, kwa hiyo automatically wanageuka kuwa habari kubwa ambayo inatengeneza biashara ya media na watu wanapata pesa. Kwa hiyo si walaumu, watu wanafanya biashara, watu wanapata hela. Hawa wasomaji ukiandika habari sijui Kititimba sijui au Mbwilimbwi FC imesajili nyota nini, hawasomi gazeti. Umeona, wakiona pale headline kubwa hata mazoezi ya Yanga ni balaa huko Uturuki, alafu huku kuna timu inacheza nusu finali ya Kagame Cup ya Tanzania, wataenda kuangalia mazoezi ya Yanga. Si umenielewa bwana? Ni kwa sababu hawa jamaa wana fan base kubwa, lakini pia wanasikilizwa kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hata media zinapocover story kuwahusu hawa watu Simba, Yanga na wachezaji wanaosajiliwa, wanafanya biashara na katika jicho la habari wako sahihi, except au exceptional zipo. Ukiacha big name makes big news, kuna kitu kinaitwa unusualness, kitu ambacho sio cha kawaida pia kinasababisha habari na kuwa kubwa. Leo nakupa darasa kidogo wewe Latifa, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari unanielewa.
Naelewa na ina
Unusualness. Mzee Mpili akiruka pale ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere, akiruka ile vita hajapita katika njia, watu wengi watakwenda kutazama, huyu mzee bwana, kwa sababu sio tukio la kawaida, afu mtu mwenyewe pia sio wa kawaida, yani mtu ana vituko, watu wengi watafuatilia. Lakini pia timu hizi za kawaida za level ya kati zikifanya vitu ambavyo ni unusual, kwa mfano inaweza ikatokea labda timu za daraja la kwanza au championship zimepigana ngumi vibaya sana, refa kapigwa jiwe, afu karipoti kwenye habari kwamba refa zimia kwa kupigwa jiwe katika mechi ya championship. Watu imekuwaje? Watu wengi wanafuata, hii ni balaa bwana, clip zinatembea, umeona alivyokimbia refa hapa. Watu wengi litakwenda viral tukio, refa kakimbizwa nini na nini. Sio timu kubwa, isipokuwa tukio lilotokea sio la kawaida kuona refa kakimbizwa, au refa anachezesha na panga, kuna deki pigwa picha pale amekapanga hapa, kuna deki ndondo huko, watu watashare hiyo clip, itakwenda viral kwa sababu ni tukio ambalo sio unusualness, tukio lisiokuwa la kawaida, inatengeneza habari kubwa. Mchezaji akizimia kwa mfano hafla akafaint kwenye mechi ya kawaida tu, hii kapoteza uhai, labda moyo umesimama, hata kama sio hata kama ni ligi ya kawaida, lazima itakuwa ni habari kubwa. Mfano sio mzuri sana, labda mtoto kama Halfan aliyefariki ule ambao katika mashindano ya vijana kule Kagere, wakati ligi inachezwa ile ya vijana, si watu wengi walikuwa na pay attention. Baada ya kutokea ile tukio, dunia ikaripoti, vyombo vya habari vya kimataifa vikaripoti, kwa sababu ni tukio lisiokuwa la kawaida. Kuna siku yule Yohana Morris yule wa Serengeti Boys aliwekewa kwenye mashindano ya siku hiyo AFCON Skafa yale, aliwekewa mguu mmoja hapa kwenye shingo hivi uwanja wa Mkapa pale. Mitandao ya kimataifa ikaripoti. Unajua kwa nini? Sio kwa sababu labda ilikuwa ni mechi kubwa, isipokuwa ule mguu jamaa alivyoweka ule beki kumkamata shingo ilikuwa ni unusual, sio tukio la kawaida. Kwa hiyo matukio ambayo sio ya kawaida pia yanazalisha habari na media zinachukua na kuyaripoti katika ukubwa wake, kwa sababu watu wanataka kufuatilia kitu ambacho kimetokea katika mazingira sio ya kawaida. Lakini kikubwa zaidi ambacho huwa kinaangaliwa ni big name makes big news. Diamond akijikwaa na kuanguka, watu Diamond leo kaanguka, itakuwa wampiga ndele yule nini, itakuwa sijui nani yule. Umeona yeye mwenyewe ataamini, hapa itakuwa nimeanguka hapa. Kwa Kwa watu wengi wataripoti. Tuliona juzi Mwijaku ameanguka kwenye issue ya Nandy ile. Mvua inanyesha nini? Watu Mwijaku aanguka. Watu imekuwaje? Kwa sababu Mwijaku ana make story. Mwijaku ni mkubwa. Mwijaku aanguka, Mwijaku aanguka. Hey, akome huyo. Hey, sijui chawa.
Na ukute kuna wengine ambao walianguka.
Unaweza ukashangaa pale pale wameanguka wengine na hawajaripotiwa. Lakini big name makes big news. Mwijaku kuanguka ni story. Ingawa mimi naweza nikaanguka wa kawaida, labda watu nani yule? Nani kaanguka? Watu wakacheka. Huyu jamaa vipi huyu haoni? Lakini akianguka mtu mkubwa ni story. Sio, umenielewa eh? Nandy akiwa na ujauzito, watu wengi wanaona Nandy, Nandy mjamzito ni story. Lakini mtaani watu wangapi wana ujauzito?
Wengi sana, wengi.
Nenda hospitali uone watu wangapi wana ujauzito bwana. Ni wengi, lakini hawaripotiwi kwa sababu sio majina makubwa. Kwa hiyo jina kubwa linatengeneza story kubwa. Leo hii Diamond akiwa kwenye uhusiano, bwana, watu wanaripoti Diamond, nasikia sijui anatembea sijui na nani yule wa Kenya anaitwa nani yule?
Tanasha.
Tanasha, sijui na Zari, Boss Lady. Hey, Diamond naye bwana anabadilisha wanawake. Lakini kuna mtaani watu wanabadilisha wanawake hata kwa wiki wa 10 ila hawaripotiwi. Ila yeye akiwa na huyu na nini watu ndio sasa ile dhana ya big name makes big news. Kwenye mpira wachezaji wakubwa, timu kubwa zinatengeneza habari ambazo zinawafanya watu waburudike, waenjoy, wafuatilie. Kwa hiyo silalamiki unapoona wachezaji labda wazawa wanapata coverage ndogo. Ni business mind ambayo ina run media nowadays, ina run mitandao ya kijamii. Kwa mfano mzuri, George Mpole ndo top scorer wa ligi kuu msimu uliopita. Vipi? Mbona ameandikwa sana? Amezungumzwa sana. You know why? Alikuwa ana compete na Fiston Kalala Mayele ambaye ni star mkubwa. Kwa hiyo ukishindana na star mkubwa automatically na wewe unakuwa star. Kwa hiyo George Mpole ni mchezaji mkubwa na ni wa siku nyingi. Lakini mileage aliyoipata nadhani ni kwa mara ya kwanza Mpole ameandikwa na kuripotiwa mara nyingi zaidi. Na ni kwa sababu alikuwa anashindana na Fiston Kalala Mayele. Na wengi wakiandika habari, Mpole amwacha mtimulia vumbi Mayele. Hasimami peke yake. Sijui Mayele akishinda Mayele wanaweza akaandika tofauti. Mayele apiga bao la 10 na ngapi ndo top scorer. Ila akishinda Mpole, Mayele aisoma namba kwa George Mpole. Why? Kwa sababu Mayele ana jina kubwa kuliko George Mpole. Kwa hiyo katika reporting kuna kitu nasema una catch attention, unatengeneza interest ya mtu kusikiliza. Ukiambia karibu sana katika kipindi cha michezo, mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole amtimulia vumbi Fiston Kalala Mayele wa Yanga. Nini? Mtu anasikiliza. Sio, umeelewa eh? Lakini Mayele anasimama pekee, sio lazima muassociate na nani. Kwa hiyo ukifanya vitu exceptional kama Mpole, ukashindana, ukapiga magoli, ukafunga, people will write you madam. What
Kwa hiyo wachezaji wazao hapa wajifunze.
Kwa mfano kama labda Habibu Kiombo, si watu wamemkebei, labda Kapama, nenda Lunyasi pale piga magoli 13 kwa siku, afu juu pale Kambole yuko nyuma magoli. Wewe una 13, Kambole ana 7. Waambia vipi? Vipi? Mpo. Lakini kama Kambole ana 13 wewe una mawili. What of obvious ataandikwa Kambole. Lakini ukiwa mzao na upiga mwingi, mbona akina John Bocco ni ma legend. Bocco amefunga magoli mengi sana na hakuna striker wa ligi kuu amefunga magoli kumfikia yeye. Leo hii John Bocco yuko kwenye level zile zile tu za kina Fiston, kina Kagere, kina Mugalu, usimenielewa eh? Yaani kwa sababu amefanya vitu vikubwa. The way unavyofanya vitu vikubwa ndivyo watu watakavyozidi kukuheshimu na kukuzungumzia. Lakini ukiwa unababaisha, hutaandikwa, usiandikwe wewe, andikwa kwa kuhurumiwa. Watu waandikwa kwa kuhurumiwa bwana. Wanaandikwa kwa vitu. Kwa hiyo ukifanya vitu vikubwa lazima watu watakuandika. Hata wachezaji hao wetu wazawa wafanye kazi, wafanye vitu vikubwa. Media zitakuja tu kuandika. Mpenja TV mtaenda kuwahoji tu. Na watu watawatazama.
Sawa, Mimi nikushukuru sana Baraka kwa muda ambao umenipatia.
Na mimi nakushukuru sana. Basi tuko vizuri.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV anasema kwamba hata sisi pia sio wa kawaida, ndio maana tunakuletea vitu ambavyo sio vya kawaida. Naitwa Latifa Mwana Anafi, ni shabiki machachari, wengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.